Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo tumepata neema na tunahitaji tujifunze kitu kitakachotusaidia kwenye safari ya maisha. Na leo tunataka tuangalie mbinu kuu sita za kufunguliwa. Mbinu kuu sita za kufunguliwa hata kama umelala kitandani kwako. Watu wengi tunahisi kufunguliwa ni process inayohitaji kutoa jasho. Hapana, Yesu alishamaliza kila kitu na tunaweza kufunguliwa kirahisi. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu zitakazokusaidia ili ufunguliwe kirahisi, bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, na Mungu aonekane. Sasa ukisoma Luka 10:19, maandiko yanasema Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu Ibilisi. Lakini kusoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20-21 anakuambia Mungu amekupa mamlaka ya kutamka na kutangaza uzima au na kifo kwenye ulimi wako. Lakini Mathayo 18:18 inakwambia Mungu amekuwekea mamlaka ndani yako ya kufunga na kufungua chochote. Sasa watu wengi duniani hapa tunaishi bila kufanya yale mamlaka kuingia kwenye matendo. Na hiyo inatokea kwa sababu gani? Hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani, au muda mwingine hatujui yale mamlaka kama Mkristo unayokuwa nayo unapookoka ukamkiri Kristo na kutembea naye kama Bwana wako. Sasa kuponya wagonjwa unaweza, kufufua wafu inawezekana, kupoza wenye ukoma inawezekana, lakini pia kufukuza pepo inawezekana. Sasa hicho ni kitu ambacho ukianza kukijua, ina maana utajua wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, ukisoma Luka 10:19, utaangalia mamlaka uliopewa. Sasa twende moja kwa moja tuangalie, je, ili ujifungue, ili ufunguliwe ukiwa mwenyewe tu kitandani umelala, uzingatie nini? Cha kwanza, zingatia mazingira yanayokuzunguka. Sasa mazingira yanayokuzunguka ni mazingira ya aina gani? Mazingira ya matendo yako ni mazingira ya aina gani? Mazingira ya ndugu wanaokuzunguka, marafiki wanaokuzunguka, jamaa wanaokuzunguka. Wale watu wanaweza kukushauri vitu vibaya, wanaweza kukushauri vitu vizuri, wanaweza kukushauri kuchukua hatua nzuri au mbaya. Kwa hiyo ni lazima uchunge kuondoa kila kitu chochote kinachoweza kukupoteza na kukupotezea mwelekeo. Mazingira pia unaweza usikilize, unaona, unahisi. Kwa mfano miziki, kwa mfano video, kwa mfano mazingira, vitu ulivyovibeba, labda hirizi au chochote kile kisicho cha kimungu, ina maana kinaleta ugumu kwenye maisha yako. Sasa chunguza ni nini ambacho umekishikilia kwenye mazingira yako kinachoweza kuzuia mkono wa Bwana usifanye jambo. Lakini kitu cha pili, ili uweze kufunguliwa kirahisi, ni kusamehe na kuwa tayari kuomba rehema. Msamaha huwa ni chachu ya kumfungua mwanadamu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakwambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa lazima ufikie hatua uwe tayari kuangalia kitu kinachoitwa kusamehe. Ni ndugu zako, ni jamaa zako, ni marafiki zako, ni majirani zako, au ni watu wa karibu. Sasa wametengeneza mazingira yasiyofaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tengeneza uwezekano wa kuanza kuwasamehe ili Mungu akusaidie. Unapojifunza kusamehe, unafungua milango na wewe ya kusamehewa na kubarikiwa. Cha tatu, angalia nia yako. Nia ikiwa juu ya utukufu wa Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini nia yako ikiwa juu ya utukufu wa mambo ya dunia, Mungu hatohusika kwenye mambo yako. Mungu ni Mungu ambaye anachunguza mioyo na kujaribu viuno. Hicho kitu lazima tujue. Mungu aweza akadanganyika na Mungu huwa hadanganyi. Mungu ahadi zake zote ni kweli na ni amina. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Sasa tukifika hiyo level ya kujua Mungu ni wa aina gani, basi tutabadilisha nia zetu. Nia zetu ziwe za Kristo.
Maisha yetu yawe ya Kristo, sio ya Ukristo, kwa sababu kuna utofauti wa Ukristo au udini na Kristo. Kristo ni tofauti na Ukristo. Kristo ni tofauti na dini. Kristo ni ile sura, picha, matendo, hisia, nguvu na kujitoa kwake na kujitenga naye na dhambi na kujitengeneza kuwa ni mtu wa haki na usawa. Ina maana ni nia ya Kristo. Cha nne unachotaka ni imani. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Sasa wengi watasema mimi nitapataje imani? Imani inapatikana kwa kutengeneza uhakika wa mambo yanayotarajiwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo unayatarajia, labda kuwa na biashara kubwa. Kuna mambo unayatarajia, labda kuwa mtumishi mkubwa. Kuna mambo unayatarajia, labda kupona kansa, kwa sababu kuna matarajio mengi unaweza kuwa nayo mwanadamu kulingana na uhitaji wako. Sasa yale matarajio anza kuyaona yameshatokea. Anza kutembea na majibu yake kabla ya kuyapata majibu. Sasa hiyo ndo imani. Lakini inatokana na nini? Na neno. Neno linasemaje? Kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli. Neno linasemaje? Hutokufa bali utaishi. Neno linasemaje? Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Neno linasemaje? Mungu akalituma neno lake likawaponya wote. Neno linasemaje? Mungu atarejesha ujana wako kama tai. Neno linasemaje? Neno linasema Yesu aliyashinda mauti, kona wewe umeyashinda mauti. Neno linasemaje? Neno linasema Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Yesu alipigwa na kuumizwa na kufa msalabani ili sisi tuokolewe na kusamehewa dhambi. Kwa ukijua hayo, ina maana hilo ni neno la kusimamia ambalo litaleta matokeo. Lakini kitu cha sita, amini cha tano, unachotakiwa kutumia ili kujifungua mwenyewe ukiwa kitandani ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndo jina pekee lenye mamlaka ya vitu vyote vya mbinguni, ya vitu vyote vya duniani na chini ya dunia. Unapoishi hapa duniani, usikubali kuishi kama mhanga na wakati jina la Yesu lipo. Ukiwa na jina la Yesu ni ngome imara. Watu wote wanaolikimbilia lazima wawe salama. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Nataka nikuulize, ni majanga gani uko nayo dakika hii? Uanze kumwambia Yesu, nahitaji nikuone, nahitaji utukufu wako, nahitaji msamaha wako, nahitaji uponyaji wako, maana wewe ni mfalme wa amani, maana wewe ni Bwana wa mabwana, maana wewe ni mfalme wa uponyaji, wewe ni daktari wa... Sasa ukiweza kujua Yesu yeye ni nani, ana mamlaka gani, ana nguvu gani, ni nani kwenye maisha yako, amekupa uwezo gani, nakupa uhakika kuanzia leo hakuna mchawi atakushinda, hakuna magonjwa atakushinda, hakuna kukata tamaa kutakushinda, hakuna umaskini utakushinda, hakuna kuishi maisha ya ajabu kutakushinda, kwa sababu utatembea na majibu ya maswali yako yote. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni matendo yako. Matendo yako yakiwa mazuri, Mungu atajifunua. Matendo yako yakiwa mabaya, Mungu hatajifunua kwenye maisha yako. Matendo yako yanahusiana zaidi na mambo ya maisha yako. Je, unatenda dhambi au unakinga na dhambi? Je, unaikimbia zinaa au unafanya zinaa? Unakimbia utapeli au unaufanya utapeli? Je, unakimbia kuvaa nguo za ovyo au unajitenga na mambo yasiyofaa? Rafiki yangu, matendo yako yanaweza kukupa utukufu na ulinzi na kibali na neema ya Mungu, au yanaweza kuondoa utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana Yesu akasema kwamba mkono wake haukupunguka usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Maana maandiko yanasema kwamba wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wake. Kitu pekee unachotakiwa kupambana nacho kama mwanadamu ni kuikimbia dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama umetenda dhambi dakika hii, jitahidi, omba rehema, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adamu atashuka. Haujui zawadi ulioipewa ya muda ni sasa hivi. Kuna watu walitamani kesho wangeokoka, kesho kutwa wangeokoka, mpaka leo hawakuokoka na wameishia jehanamu. Je, leo unaweza uchukue dakika hii utamke maneno haya na mimi, uokoke, uiache njia isiyofaa Ili Yesu aanze kufanya kazi ndani yako. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unifanye kiumbe kipya. Naomba leo niondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuwa leo umeandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuwa leo umeniokoa. Asante Yesu kwa kuwa leo umenisamehe. Asante Yesu kwa kuwa leo umenifanya kiumbe kipya. Nakupenda sana Bwana wangu, nakupenda sana rafiki yangu Roho Mtakatifu, nakupenda sana Baba yangu wa upendo, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya hapo unaweza utufuatilie kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, ili maisha yako yasirudi chini, uzidi kumpenda Kristo kuliko kitu chochote hapa duniani, ili uanze kuwa nyota inayong'ara, maana kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.